Jiji la Los Angeles nchini Marekani linakabiliwa na moto mkubwa wa msituni uliosababisha kutangazwa kwa hali ya dharura na agizo la kuhama kwa wakazi zaidi ya 30,000. Marcus Harrison Dawson, kaimu meya na rais wa halmashauri ya jiji la Los Angeles, alitangaza hatua hiyo Jumanne wakati meya Karen Bass alipokuwa njiani kurudi kutoka kwenye ziara ya kidiplomasia. Mkuu wa idara ya zimamoto ya Los Angeles LAFD Christine Crowley alithibitisha uhamishaji katika kaya 10,000 na majengo 15,000. Tunajihisi tumebahatika sana kwamba hadi sasa hakuna majeruhi walioripotiwa, alisema Crowley kwenye mkutano na waandishi wa habari, akiongeza kuwa baadhi ya majengo yameharibiwa. Moto wa kwanza uliopewa jina la Palisades Fire uliripotiwa majira saa 4:30 asubuhi Jumanne kaskazini mwa Pacific Palisades. Wakati huo unyevu wa hewa ulikuwa chini kwa asilimia 12, huku upepo ukiwa kwa kasi ya maili 25 kwa saa na vipindi vya upepo kufikia maili 50 kwa saa. Crowley alisema moto huo ulianza kwa ukubwa wa ekari 10 lakini umeongezeka hadi ekari 1260. Upepo mkali, ukame na maeneo yenye miti mingi vimechochea kasi ya kuenea kwa moto huo, jambo linalofanya iwe changamoto kubwa kwa wazimamoto kuudhibiti. Huduma ya Taifa ya Hali ya Hewa NWS imeonya kuwa kasi ya upepo inaweza kufikia maili 70 kwa saa na vipindi vya upepo kufikia maili 100 kwa saa usiku wa leo. Governor Gavin Newsom alisema kuwa si majengo machache bali mengi yameharibiwa, ingawa idadi halisi bado haijatolewa. Maafisa walieleza kuwa moto huo unahatarisha wakazi 25,748, kaya 10,367 na majengo 13,208 yakiwemo ya biashara na ofisi. Moshi kutoka kwa moto huo umetangazwa kuwa hatari kwa afya, na maafisa wa afya wameshauri wakazi kuepuka shughuli za nje na kutumia barakoa za kujikinga. Madereva wameombwa kuweka mfumo wa viyoyozi vya magari yao katika hali ya kuzungusha hewa ya ndani ili kupunguza athari za moshi. Mkuu wa polisi wa Los Angeles, Jim McDonnell, ameripoti kuwa wahudumu wa dharura wameweza kuwaokoa watu kutoka kwenye anwani zilizoripotiwa kuathiriwa baada ya kupokea simu za dharura. Agizo la kuhama linatarajiwa kuendelea kwa siku kadhaa wakati vikosi vinaendelea kupambana na moto huo. Wakazi wameombwa kuepuka barabara ili kuruhusu magari ya dharura kupita kwa urahisi katika barabara za Los Angeles ambazo mara nyingi huwa na msongamano mkubwa. NWS imeonya kuwa hali ya upepo itafikia kilele usiku wa Jumanne na kuendelea hadi asubuhi ya Jumatano, ikiongeza hatari ya moto kuenea zaidi. Ingawa kasi ya upepo inatarajiwa kupungua kidogo Alhamisi, uwezekano wa moto zaidi bado upo. Maafisa wanaendelea kuhimiza tahadhari, wakionya juu ya miti kuanguka, kukatika kwa umeme na hali hatarishi za kuendesha magari. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.